Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Inachukiza sana kipindi ambapo ninaona ndugu zetu kutoka upande wa Luo Nyanza, Homabay wanatumika kupigana, wanatumika kama wahuni. Badala ya serikali kuweza kuwapea kazi, wameamua kuwatumia kama wahuni, kuharibu mali, kutandika wengine. You know, I'm telling, I'm not selective and I'm not tribal. Juzi nimeona there was a KDF graduation pass out hii yenye President Ruto alienda upande wa Eldoret. Mliona kweli wabunge kutoka upande wa Rift Valley, wengi wao, kila mbunge alikuwa na post online. Nilipeleka vijana watatu KDF military wamefuzu. You know, I'm telling you the truth. Like now, the former women rep wa Bomet alipeleka vijana watatu. Haya, tuende the Belgut member of parliament Nelson Koech alipeleka vijana 10 military. Nikaangalia mitandaoni nikajaribu kuona iwapo akina Kaluma watapost kuna vijana ambao walikuwa wamepeleka military, sikuona. Akina Aaron Cheruiyot, I saw them congratulating those youths ambao walikuwa wamepeleka military. Lakini ndugu zetu kutoka upande wa Luo Nyanza, and I'm sorry if nitazungumza vibaya, wao wanapewa mawe kutandika wengine barabarani eti kwa sababu za kisiasa. Mfano, Sifuna walikuwa upande wa Homabay kwenye mkutano wao wa Linda Mwananchi. Barabara zilifungwa wasipite.
Ramogi.
Wale ambao mtazamaji wangu walifunga barabara, they were chanting Ruto two term, Gladys Wanga two term, Opondo Kaluma juu. But do you know what? Waliibia wanahabari wawili kamera za kufanya kazi. They attacked the journalists ambao makosa yao ilikuwa ni kushika kamera kuonyesha ulimwengu namna ambavyo Homabay ilivyo. Hapa ndipo tumefika. Hapa ndipo tumefika, wapenzi watazamaji. Sikiliza hapa, The Standard ikaripoti hivi: Kisumu based AFP correspondent Fred Ooko was attacked and beaten by goons in Homabay town while covering the Linda Mwananchi rally. His camera and driving license were also taken during the incident. Huyu ni mwanaume mwenye aliamuka aende kutafutia familia yake, mtazamaji wangu. Hakuwa na makosa. Kazi ya wanahabari ni kama kazi zingine. Kazi yake ni kuonyesha ulimwengu ni nini ambacho kinaendelea. Lakini mtazamaji wangu alimalizia kutandikwa. NTV nayo ikaripoti hivi: political violence. Armed goons block roads in Homabay ahead of Linda Mwananchi rally. AFP journalists Fred Ooko and Brian Ongoro injured. Their gadgets stolen in an attack. NTV wanaripoti kwamba ni watu wawili wanahabari wamenyang'anywa driving license, wamenyang'anywa gadget yake ya kutafuta unga. You know, mwanahabari silaha yake ya kutafuta unga ni kamera na kalamu na kitabu. Ukimnyang'anya umeweza kuharibu kazi yake. The same way askari military Silaha yake ya kazi au ukipenda kifaa chake cha kazi ni bunduki na mavazi. Ikifika mahala ambapo ndugu zetu kutoka Homa Bay, Luo Nyanza, mnatumika namna hii, do you think by any chance if William Ruto fails to win in 2027, do you think you will get your share? I'm just questioning. Do you think you will get your share? Because hapo wananchi watasema kwamba mulitumika kuwatandika wananchi, mulitumika kuharibu mikutano ya upinzani. Our brothers and sisters from the Luo Nyanza, what you don't know is this. Hizi taarifa vile ambavyo wanahabari hawa wametandikwa zimefika CNN, zingine nimeona zimechapishwa pale, because this AFB journalists, AFP is an international media. Trust me, taarifa hizi zimewafikia na watatangaza kwenye vyombo vyao waseme kwamba wanahabari wetu walitandikwa Kenya kwa sababu ya kumulika namna ambavyo viongozi wa upinzani walikuwa wanafanya nini, walikuwa wanapigwa mawe na barabara kuzuiliwa. Tutakuwa tumefukuza investors, tutakuwa tumefukuza tourists wasikuje Kenya, alafu kesho na kesho mtalia kwamba hakuna kazi. Kesho na kesho mtalia kwamba investors wametoroka Kenya because political intolerance, political violence inachangia sana mambo na investors kutoroka, because no one can invest his or her business in an environment which is not peaceful. Trust me. Whether you hate me, whether you like me, I'm telling you the truth. No one can invest in an environment where political intolerance, political violence is high. Tunafukuza wawekezaji jamani. Alafu ndugu zetu hawa ambao mnapigana, hawa ambao mnapiga wanahabari, hamuoni nyinyi mmepewa kazi ya kutupa mawe 100, 200, 500, 1000, nyingi kabisa ni 1000. Watoto wa hawa wanasiasa ambao wamewa recruit muende kutandika hawa viongozi, wao wanakunywa juisi, wanatembea ughaibuni, wengine wanasoma abroad, lakini wewe umeonekana kwamba hauna umuhimu, umepewa kazi ya kurusha mawe. Do you hate yourself? Do you like yourself or do you hate yourself? Question yourself. Mbona hawajawapea kazi za muhimu, wameamua kuwachagulia kazi za gunism? Nimekueleza mfano the Rift Valley people wanapelekwa military, wanapelekwa police. I'm not afraid to say that. I'm telling the truth and I have evidence. Lakini nyinyi military ambao mnapewa ni kupewa mawe muende kutandika viongozi wa upinzani. May God bless you.